Aggy, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama, hatimaye tumefika ba.
Mungu ni mwema, safari ndefu. Kwa kweli hii ni safari yangu ya kwanza ndefu kuliko safari zingine. For real tumeenjoy, safari imekuwa nzuri, tumefika salama. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya. Yeah.
Ni safari yako ya kwanza kuwa ndefu namna hii ya basi. Ilikuwaje? Ni kitu gani ambacho umekifurahia?
Kwanza nimefurahi the way tume barabarani vile tumechangamka, vibe kubwa, na ukitegemea na safari zingine, safari hii tumetoa mabasi mawili makubwa na ziko kosta mbili zinakuja. Kwa hiyo tuko mashabiki wengi, hata tukiwa uwanjani naona kabisa utofauti wetu kwenye kushangilia, kwenye kusapoti. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinanipa furaha na kujisikia raha. Yeah.
Mara ngapi unafika Ndola, Zambia?
Hii ni mara yangu ya kwanza, hii ni mara yangu ya kwanza kuja Zambia. Zambia kama Zambia ni mara yangu ya kwanza kabisa kukanyaga ardhi ya Zambia, na kwa kweli na enjoy, na naambia hapa Ndola ndo alikotoka mwamba wa Lusaka, Clatous Chama, hapa ndo nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi nafurahi kufika Ndola na kweli najisikia fahari na faraja kubwa kama shabiki wa Simba kuja kuisupport timu yangu nje ya Tanzania. Na enjoy sana.
Mazingira unayonaje?
Mazingira ni mazuri, tumetoka barabarani huko, kwa kweli tulikuwa nasema tunaenda wapi, maana yake nilikuwa sielewi, lakini tumefika hapa, mazingira ni mazuri, na hapa ni hotelini walikofikia timu yetu, ni pazuri na kwa kweli na enjoy, na hapa ni jirani kabisa na uwanja, uwanja uko hapa, unatembea kwa mguu tu kufika uwanjani. Kwa kweli nimefurahi, mazingira kwa hapa ni mazuri, ila njiani huko kwa kweli Tanzania tusifike tu, sisi tuna barabara nzuri.
Tumepita barabarani tumeuona uwanja. Kwa kuona tu mazingira ya uwanja nje ya uwanja, unaona utakuwa ni mtanange wa namna gani?
Yaani napata ile hisia kwamba Simba anaenda kupata ushindi mkubwa ndani ya ule uwanja, na hayo ndo matarajio yangu, na hicho ndicho ambacho namwomba Mwenyezi Mungu hata safari nzima. Hata nilipouona uwanja nikaanza kupiga dua, Mungu hapa tutaingia kesho na tunaomba tupate ushindi mnono, na sisi tunachotaka twende makundi, hatimaye tutimize malengo yetu ambayo kwa miaka mingi tumetamani kufikia lakini hatujaweza kufikia.
Mmekuja kwenye nchi ambayo anatoka wachezaji wenu wawili, Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama. Wanakaribisha. Unatamani kwamba watupie pale ili kuhakikisha kwamba wamewakaribisha vizuri nyumbani.
Ya, mpira ni kazi yao, Simba ndo ofisini kwao. Kwa hiyo sisi tunatamani kuona akifanya kitu kikubwa, na tunatamani kuona kwamba wakifunga magoli, na tunatamani kumuona kocha kesho akiwaanzisha na wakacheza kwenye ardhi ya nyumbani kwao na wakaipa heshima Simba Sports.
Lakini mchezo wenyewe unakupa taswira gani?
Ni mchezo mgumu kwa sababu na wao pia wanataka kusonga mbele, sio mchezo mwepesi kwa sababu Simba ni klabu kubwa na tayari tuna uzoefu. Unajua ukizungumzia hizi hatua za awali hapa, hatua mzunguko wa pili, sijui hatua ya ngapi, kwa Simba ni kitu cha kawaida sana kwa sababu ni hatua ambazo tunazivuka kila wakati. Kwa hiyo wao hawawezi kutuchukulia sisi kwa udogo. Kwa hiyo watakuja kwa kupambana na Simba na kwa kuonyesha kwamba wao wanaweza na wanaweza kupeperusha bendera nchi yao. Lakini sisi tunasema Simba ni klabu kubwa na tuna uzoefu na tuna wachezaji ambao ni wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa kwenye mashindano haya ya CAF. Kwa hiyo kwangu mimi na uhakika kwamba tutakuja kupata ushindi, japo mchezo sio mchezo mwepesi.
Mlicheza nao Power Dynamos katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Day, mkawafunga 2-0. Kwa kutizama huu mchezo, wapo ambao wanazungumza wanasema ile ilikuwa bonanza, lakini huku kwao watawapigeni nyingi sana. Wewe ni mwanamichezo unaijua soka vizuri.
Ya, approach ya mechi ya kirafiki ni tofauti na mechi ya mashindano. Hii ni mechi ya mashindano, lazima wataonesha juhudi zao kupambana, watapambana sana. So, ndio maana nakwambia sio mechi nyepesi, sichukulii kwa uwepesi kiasi hicho, kwa sababu mechi ya kirafiki mtu anacheza vile anavyotaka, anaweza asije na wachezaji wake wote na asije akaonyesha silaha zake zote. Kwa hiyo hii mechi ya kesho ndio itakuwa mechi kubwa na mechi ambayo ni ngumu sana, kwa sababu yeye atataka kuonesha kwamba yeye yuko nyumbani kwake na anajua na kila alichokifanya Benjamini ni kitu kidogo sana na wala sio chochote. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, ila kusema kwamba tutafungwa magoli mengi huo ni uongo, kwa sababu sisi tunajua kwamba tunashinda. Simba sasa hivi inashinda nje ya nchi, inashinda ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ni timu ambayo inajua kupambana nje ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi natarajia kuona Simba ikipata ushindi mbele ya Power Dynamos, kwa sababu hata ukiangalia kwenye ranks za CAF, Simba ni kubwa kuliko Power Dynamos. Sisi tunachukulia wao kama underdog, japo watu wadharau, lakini tunajua kwamba tunaenda kupata ushindi.
Wale ambao wanasema Simba bado haijawa na muunganiko licha ya kwamba wamefanya usajili mkubwa sana, wewe una neno gani kwao?
Mimi niwaambie tu mechi tumecheza mechi kuanzia tuseme kuanzia ngao ya jamii.
Namuona bwana Ayube. Ayube.
Kutoka ngao ya jamii tumecheza, ukiangalia mechi mbili za ligi kuu, watu wanalalamika, lakini taratibu timu ilikuwa inaenda sawa na mwalimu amepata mechi kadhaa za kirafiki, japo ni mechi ndogo, lakini ni mechi ambazo anaweza kuangalia mbinu zake, anaweza kuangalia wapi pa kurekebisha, wapi ambako anakosea. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama tayari timu iko vizuri, tuna uzoefu, wachezaji uzoefu utatubeba. Yeah.
Kwenye uzoefu utawabeba wachezaji gani ambao unaona kabisa wana uzoefu mkubwa na ukiwaona kwenye kikosi unasema kabisa hapa Dynamo wa kwetu hawa?
Wachezaji wa Simba ukiangalia hata usajili wa msimu huu ni usajili mkubwa. Wachezaji wote wana uzoefu. Ukianzia kwa Chemalona amekuja na uzoefu. Inonga tunamjua kabisa yuko freshi. Tukiangalia Kanuti ndo tulikuwa nayo. Ukimwangalia namsemea namba 6 aliyetoweka airport ndo usiseme kabisa. Mzamiru usiseme, Chama huyo. Yaani wachezaji wote kwa kweli wana uzoefu mkubwa sana wa kupambana na mashindano hayo. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sababu wanajua malengo ya Simba ni nini, na tumetoka safari ndefu kutoka huko, tumekuja kutafuta ushindi na hicho ndicho ambacho watakipambania.
Aggy, hongera, umetimiza wafuasi milioni 1 katika ukurasa wako wa Instagram kwa maana ya followers.
Yeah. Na upiga mwingi kama Mpenja. Na upiga mwingi kama Mpenja. Mpenja anapiga upande wake na mimi upande wa mashabiki na upiga mwingi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na washukuru pia watu ambao wananifuatilia, watu ambao wanafuatilia kile ambacho nakifanya. Yaani hiki ninachokifanya ndo kinaendelea kunipa tuseme kinaendelea kunipa morali ya kuendelea kupambana na kuonesha watu kitu gani ambako mashabiki tunaweza kufanya. Mashabiki tulikuwa tunadharaulika sana, tunaonekana ni watu wa kawaida sana, lakini kumbe kupitia ushabiki mtu unaweza kuwa mtu mkubwa tu na ukaingiza pesa kupitia hao followers milioni 1. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo watu wasione ajabu, waendelee kupambana. Hizi akaunti zinasaidia. Ndio maana leo unamwona Mpenja yuko mbali kabisa na Mpenja TV, ana mambo mengi, ana matangazo kibao, ni kwa sababu ya akaunti yake, ni kwa sababu ya jina ambalo amelibeba. Kwa hiyo hii inatupa heshima na mashabiki wengine wajifunze kupitia hiyo.
Kwa maokoto ya kutosha kule kupitia Aggy Sports Club.
Maokoto hapo, si unaona, si uliona juzi juzi hapa mambo mengine, mambo ya Dodoma Jiji na nini. Kwa hiyo mambo fresh. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue maokoto yapo. Yeah.
Kila la heri.
Asante sana.
Aggy Simba, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, tumezungumza naye hapa, tulikuwa naye safarini kutoka kule Dar es Salaam mpaka kuweza kufika hapa Ndola, Zambia, ambapo tarehe 16 mwezi wa 9 2023 tutakwenda kushuhudia mbungi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, Power Dynamos akienda kumkaribisha Simba Sports Club. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo na Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tunapewa tafu ya kibabe zaidi na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo kule jijini Dar es Salaam. Achimwene Safari, basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kwenda Dar es Salaam. Fuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV, na tayari tupo hapa Ndola kuweza kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.